Okay, mtazamaji wa Mandai TV, mimi naitwa Sigifili Kiawike, mtu pekee ambaye anakukutanisha na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa leo nimeamua kugusia kuna mauaji ambayo yanaendelea, takriban mambo mengi watu wanasikia. Tumezungumza kule Mwanza, familia ya watu, yani tuseme familia moja wameua takriban watu watatu, na pengine hapa Dar pia kuna tukio limetokea hapa Segerea, mdada mmoja amefia gesi. Sasa niko EWAGITA, lengo kubwa ni kuzungumza hapa na mwakilishi ambaye yeye atajitambulisha kwa majina yake. Tunataka tuzungumze hili swala kwa upana, ni kwa namna gani ambavyo haya matukio yanavyoendelea na watu wanachukuliaje. Je, elimu ambazo zinatolewa zinakuwa zinaelimisha watu hawa vizuri, na pengine wao wanafikiriaje kuhusiana na hili swala? Mimi naitwa Sigifili Kiawike, kama nilivyokuambia, kupitia hapa Mandai TV, na wewe pia utajifunza na kujua vitu kwa kina. Na hapa niko na mwakilishi wa EWAGITA, atajitambulisha kwa cheo chake na nafasi ambayo yeye anaisimama, na tutazungumza naye kwa kina. Kwanza madam, pole na kazi.
Asante sana.
Okay, kwa majina yako pengine wanakuita nani, watu wa kujua ambao wanatazama Mandai TV?
Nashukuru. Kwa majina yangu naitwa Eda Duncan, ni mwakilishi kama ulivyokwisha kusema, na pia ni mkurugenzi wa shirika hili la EWAGITA. Na shirika la EWAGITA ni kifupisho cha maneno ya Empowering Women and Adolescent Girls Tanzania, kuwajengea uwezo wanawake pamoja na vijana wa rika balehe, hasa mabinti nchini Tanzania.
Okay, sasa lengo la kuja hapa ni kuzungumza kwa haya matukio ambayo yanaendelea, watu wameonekana mauaji yakiwa mengi. Pengine nyinyi taasisi ambao mnashughulikia haya mambo, je, elimu ambayo inawafikia watu mnaona inawafikia kwa kiasi gani? Kwa sababu takriban kwa Tanzania kwa sasa hivi ni mwezi kama wa pili tunaona hizi taarifa zikiendelea kujirudia. Nyinyi mnajizatiti vipi ili kuendelea kuikizi haja ama pengine kuzuia haya mambo ambayo yanatokea?
Sisi shirika letu kama EWAGITA tunaangalia mambo mawili, na lengo hata la kuanzisha taasisi hii tulikuwa tuna maono ya kuwajengea uwezo wa kujitambua, lakini kuwapa ufahamu wa elimu na maarifa juu ya haki zinazomhusu msichana na haki zinazomhusu mwanamke kwa ujumla. Kwa sababu kwenye jamii zetu tunajua kuna mila na desturi ambazo ni kandamizi na ambazo kama zisipochukuliwa hatua mwishoni hupelekea mauaji. Kwa mfano, kuna baadhi ya makabila tunajua kabisa nchini Tanzania kupigwa ni sehemu ya maisha yao na kupigwa sio jambo la ajabu. Lakini tunajua kabisa kwamba vipigo vya namna hii kama vikipigwa sehemu mbaya, mtu anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo sisi kama wanaharakati, sisi kama wajenga uwezo wa jamii hasa kwa wanawake na wasichana, tunapenda sana kutoa elimu. Tunajua elimu bado, lakini sisi kama EWAGITA tunachangia tu sehemu ya ndogo ya taasisi mbalimbali za kiserikali na vile vile taasisi na asasi mbalimbali zisizo za kiserikali kwenye kutoa elimu kwa jamii, kwamba kujua kwanza kujitambua wao ni nani, hasa wanawake na wasichana, lakini wanasimamaje, sheria zipi ambazo zinawalinda wasichana na wanawake endapo unapata vitisho vyovyote, au vile vile kutambua viashiria. Kuna mazingira hatarishi. Kwa mfano, unapokwenda binti wa kike, unaweza ukawa una miaka 18 au chini ya miaka 18. Tunajua kabisa ukienda guest sio sehemu salama. Unaweza ukapewa madawa ya kulevya huko, unaweza ukakabwa, unaweza ukabakwa, unaweza ukalawitiwa. Kwa hiyo bado hata sisi wale watoto hasa wadogo tunawafundisha kwamba kuna mazingira ambayo wewe kiasi cha ulinzi au kujilinda kitakuwa ni kidogo mno kuokoa maisha yako. Ndio maana sisi bado tuko katika hali ya kuendelea kutoa elimu, ni kama ubiri, unaendelea kutoa elimu ili mwanamke ajitambue, asimamie haki zake, aweze kulinda. Na tunajua haki za wanawake ni haki za binadamu. Kwa hiyo kwa msisitizo mkubwa sana tumekuwa tukifanya kazi kwenye jamii tukihakikisha kwamba elimu kwenye jamii inakwenda. Lakini sasa tunajua unaweza ukatoa, ni kama mwalimu wa darasani, unampa kijana elimu, anaweza akaipokea au asiipokee. Lakini nini matokeo yake? Ndio haya tunaona ni mauaji kwenye baadhi ya mikoa. Kwa mfano, nilishawahi kufanya kazi Bunda, watu wanapoteza viungo, wanakatwa mikono. Mwanamke kafanya kosa anakatwa mikono, kwa hiyo anabakia na vibutu ambao tunajua kwa kiwango kikubwa vinampelekea huyu mtu awe maskini zaidi kuliko katika hali ya kawaida na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado hizi mila kandamizi bado wanawake wenyewe hawajajitambua kiasi cha kuweza kujisimamia. Mtu wa kwanza kulinda maisha ya binadamu awaye yoyote ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama ukichukua hatua za kujilinda inakuwa ni rahisi kutoa taarifa katika vyombo vya dola. Tunajua polisi wapo, dawati la jinsia wapo, tunajua viongozi wa kata, viongozi wa serikali za mtaa wapo, tunajua polisi jamii wapo, kamati shirikishi za ulinzi wa mtoto wa mwanamke zipo. Kwa hiyo pindi utakapoona viashiria vya wewe yote, toa taarifa. Vituo vya polisi vipo kwa ajili ya kutusaidia, na mashirika mbalimbali ambayo yanahusika na haki za binadamu yapo kwa ajili yote ya kutusaidia. Lakini wewe mwenyewe ulichukua hatua gani baada ya tukio kufanyika? Na ndio maana unaona kama haya matukio ya hivi yanaendelea kujirudia.
Okay, wanasema kwamba kitu chochote ambacho kikiwa kinaanza ni kufundishwa kutokea kwenye ule msingi ambao umewakuza. Kwa nyinyi ambao mnafanya, tunaona ni taasisi ambayo inaanza kwanza kwa watoto wa shule na kuwafanya wasichana kuanza kuwatambua wakiwa mapema, kuwaandaa na vitu kama hivyo. Sasa nataka nijue ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo pengine ili kwenye kukwamisha hizi shughuli zenu, kwa sababu changamoto ndizo zinatufanya kutokea haya mambo.
Ni kweli changamoto zipo. Tunajua kabisa mlezi wa kwanza wa mtoto baada ya kuumbwa kuzaliwa na mzazi wake ni mzazi mwenyewe. Kwa hiyo malezi na makuzi ya mtoto majumbani yanachangia kwa 90% kwa watoto kuamini kile wanachotoka nacho nyumbani kwao ndio sahihi. Na ndio maana kuna kazi kubwa sana. Kwa mfano, unakuta ukatili mwingi sana unafanyika majumbani. Mtoto anaweza kawa amelawitiwa wa kiume, anakuja shuleni, nyie mnaona madhara ya kile kitendo alichofanyiwa akiwa shuleni. Lakini sasa unagundua kwamba kama mtoto mazingira ya nyumbani hayako salama, tunajua shule zetu nyingi ni za kutwa, hamna namna ya kumlinda zaidi. Na kama wazazi wenyewe wasipochukua hatua ya kumsimamia, wasipochukua hatua ya kutoa taarifa ili mtoto apate, tunasema huduma za kisaikolojia, apate matibabu, arudi kwenye hali ya kawaida, we hauwezi ukamsimamia. Kwa hiyo unakuta familia na malezi na makuzi yana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo hata ukimwambia mtoto kwa mfano kitendo hiki cha kuchomwa moto na pasi si kitendo cha kawaida, mtoto inakuwa ngumu kuelewa kwa sababu ndicho anachoona nyumbani. Ukimwambia mtoto kutukana akiwa katika mazingira ya shule au katikati ya jamii si sawa, wakati anamsikia babake au mamake anatukana nyumbani, inakuwa ni ngumu kweli. Kwa hiyo hizi ndio changamoto, unakuta jamii kama jamii hatuko sauti moja, mwingine anapinga, mwingine anakubali. Kwa mfano sasa hivi kwenye jamii za mikoa ya Mara tunaongelea sana habari za ukeketaji. Unasema hapana, hiki kitendo hupelekea mwanamke kumwaga damu sana na hupelekea mauti au kuambukizwa magonjwa mbalimbali. Lakini wenye mila zao wanakwambia hapana, sisi hivi ndivyo tulivyo. Kwa hiyo unakuta hizi ni baadhi ya changamoto kwamba bado tuseme ufahamu na uelewa bado ni mdogo. Kwa hiyo hata mtoto unapomwelimisha mahali popote unapokutana naye ndani ya jamii, iwe shuleni, iwe kanisani, kama mzazi wake hivyo vitu anamwaminisha kwamba viko sawa wakati haviko sawa, sisi hatuna jinsi ya kufanya.
EWAGITA tumeweka mikakati ya namna gani pengine kufikia haya matukio ambayo yanakuwa yanaendelea na sasa hivi tunaona yametokea sana kwa asilimia nyingi? Sisi mikakati yetu kuzuia au pengine kutoa taarifa kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea, mikakati yetu ni ipi?
Sisi kama EWAGITA tuna mlengo wa kufikia watu mbalimbali hasa kwenye upatikanaji wa elimu. Kwa mfano, sasa hivi tumekuwa tukishirikiana na radio inaitwa Smile FM ya Manyara, na Manyara ni mkoa wa pili Tanzania unaongoza kwa ubakaji. Kwa hiyo tukielezea masuala ya ukatili, madhara yake ya muda mfupi, madhara ya muda mrefu, lakini pia tuna mkakati kuanzia mwezi wa pili tunaanza kufikia vijana walioko mashuleni, shule za msingi na sekondari, kwa sababu tunaamini wanasema samaki mkunje ingali mbichi. Kwa hiyo tunaamini tukiwafikia katika umri ule mdogo tunatengeneza kizazi kijacho, tunatumaini hakutokuwa na ukatili au tunachangia kupunguza vijana ambao watakuwa na tabia za kikatili au kupoteza malengo katika maisha yao. Lakini sio tu hayo, lakini pia tunazungumza na vijana wenzetu. Tunatarajia kuona midahalo mbalimbali na wazazi na walimu na walezi na viongozi wa dini kuangalia kwenye jamii yetu, kwani wapi tulipoteleza na wapi tulipoanguka. Kwa sababu unaweza kukuta mauaji wa hivi, unaweza kukuta muuaji ana dini, anaweza kuwa Mkristo, anaweza kuwa Muislamu. Unauliza huyu mtu ilikuweje mpaka kafikia hatua ya kuua na vitu kama hivyo. Huyu binti imekuweje mpaka kaenda kuuawa gesti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nani, kila mmoja kwa nafasi yake ana mchango gani kuleta mambo chanya katika maisha ya mtu, au tuna nafasi gani kumshawishi mtu awe mtu mwema zaidi au bora zaidi, ili tuwe na taifa lenye vijana wenye nguvu na watu wenye kutumia nguvu zao sawa sawa.
Okay. Serikali ni watu ambao mnafanya nao kazi kwa ukaribu. Hapa nikizungumza kwamba wao ndio wanawapa vibali vya nyinyi kuendelea kufanya kazi na mambo mengine kama hayo yanaenda. Mnapata sapoti kiasi gani pengine kutoa taarifa matukio haya yakiwa yanaendelea, kwa sababu nyinyi ni watu wa karibu ambao mnafanya kazi na hao watu ambao wanaathirika moja kwa moja, tukizungumza kutokea kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo nyinyi mnaendelea kuviona. Je, serikali wanawasapoti pengine mnapotoa taarifa zile mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea?
Asante sana. Serikali kwanza tuwashukuru sana kwa kuwa serikali ndio inamiliki watu, inamiliki rasilimali watu na kadhalika na kadhalika. Serikali wamekuwa mstari wa mbele sana. Ukitaka kujua kwamba serikali imekuwa mstari wa mbele, wana maafisa ustawi, wana madawati ya jinsia polisi, wana ulinzi shirikishi ndani ya jamii, lakini pia wana kamati za ulinzi wa mtoto na wanawake katika ngazi za kijiji, kata, wilaya mpaka mkoa. Changamoto ukiangalia za hivi haziko kwenye serikali wala mifumo pekee. Ni sisi jamii tuko tayari kutoa taarifa, tuko tayari kuwafichua. Hatuoni hivi vitendo vikiendelea. Je, hujawahi kumuona jirani yako amevimba kwa sababu ya vipigo? Au hujamuona mtoto ambaye amelawitiwa jirani yako?
Kwa hiyo serikali iko pale imenyanyua mikono ikitaka hawa watu waje watoe taarifa ili waweze kusaidiwa. Lakini unaweza kukuta wazazi kwa sababu ya aibu au aliyekitenda hicho kitendo ni ndugu au ni mtu wa rafiki yake wa karibu, anaona bora wayamalize kirafiki, lakini huyu mtoto aendelee kuathirika kisaikolojia. Kwa hiyo unakuta serikali ipo, lakini kama tupeleki taarifa wanashindwa nini cha kufanyia, wanafanyia kazi nini kama zile. Lakini unakuta pia mashahidi kujitokeza, wazazi kusimamia hili swala mpaka liishe. Unakuta hizi ni changamoto ambazo unakuta wewe mwanaharakati unaweza kuipeleka kesi mahali pale, lakini wazazi hawako tayari kushiriki kwenye hiyo kesi. Nakumbuka mtoto sio wa EWAGITA, ni mtoto wa wazazi. Kwa bila tuseme ruhusa au consent ya mzazi, inamaanisha vitu vingi vinafeli. Na ndio maana unasikia kesi nyingi za ubakaji, kesi nyingi za ulawiti mara nyingi hazifikii, wale watuhumiwa wake hawafiki sehemu husika. Kwa sababu gani? Sisi kama jamii hatuna mwamko wa kutosha kukemea hivi vitendo kwa vitendo, kwa sababu unaweza ukasema kwa mdomo hakuna kitu kifanyike, lakini pale tunapoamua kuchukua hatua madhubuti kwa ajili ya kulinda kizazi kijacho, nadhani hizo ndio. Kwa sisi kama jamii bado jamii zetu hazina mwamko. Mtu anaweza akapigwa akaenda hospitali akachukua PF3, lakini yule aliyempiga akaachiwa huru. Kwa sababu gani? Hujaamua kulishughulikia hilo swala.
Okay, niko na mwakilishi wa EWAGITA. Lengo kubwa ni kujifunza hapa pamoja na kujua mambo mengi ambayo yanatokea, lakini kubwa tunazungumza hapa kuhusiana na mauaji ambayo yanaendelea hapa, tukihusianisha tuna matukio ambayo yanaendelea kushughulikiwa. Nataka tujue tu, tuendelee kufahamu kwa kina. Nataka nijue kwa upande wako, je, nini ambacho mnakishauri sasa kwa haya matukio ambayo yanaendelea na baadhi ya taarifa ambazo mnasikia, na nyinyi mkiwa kama wana harakati na watu ambao mnapenda kufanya mapinduzi, mimi nazungumza hivi kutokana na mambo ambayo mnaendelea kufanya.
Tutoe wito mkuu kwa wasichana, kwa wanawake kwa ujumla. Mwanamke zinduka na pia jitambue. Utakapojua haki zako za msingi utazilinda, na utakapoona dalili zozote za mtu anayetaka kuvunja haki zako au usalama wako, utatoa taarifa katika mahali sahihi. Polisi hawawezi kuota, majirani au jamii haiwezi kuota. Uliona viashiria ukanyamaza, haujaweza kuyalinda maisha yako kiwango cha kutosha. Lakini pia tambua tabia hatarishi ambazo zinapelekea vitendo viovu. Kwa mfano, unaweza ukawa umeenda umepewa ofa baa, lakini huyo mtu unamfahamu. Unaweza ukaenda tu umeenda kutega, wengine wanasema sijui kudanga, ukawa umeenda kutega mingo na kadhalika na kadhalika. Usalama wako uko wapi? Kwa hiyo kwa kadri unavyohatarisha maisha yako ndivyo ambavyo sisi wengine hatuwezi kukutetea. Lazima ujifunze kusimama wewe mwenyewe. Jilinde kwanza ili wengine pia wakulinde.
Sawa, ndo tunamaliza hivyo. Jilinde kwanza, wengine wakulinde. Mimi naitwa Stephen Kiawike na nilikuwa hapa na mwakilishi wa EWAGITA. Lengo kubwa ni kujifunza. Najua kwa hii elimu ndogo ambayo umeipata au elimu kubwa ambayo tumezungumza hapa, najua pia umeweza kupata kwa kina, lakini kubwa maovu yote ambayo yanatokea katika jamii zetu kwanza yanatakiwa kukemewa, lakini pengine kutolewa taarifa mbalimbali kwenye vituo vya polisi na watu ambao wanashughulikia matatizo haya kama EWAGITA. Wapo hapa, ofisi zao zipo huku niseme Segerea, ukipita huku unaweza ukaiona ofisi yao barabarani kabisa hapa darajani. Pengine wewe unaweza ukajifunza na kupata vitu kwa kina. Mimi naitwa Stephen Kiawike kupitia hapa Mandai TV, lakini kubwa sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV unaweza kujifunza ama kupata elimu kwa kina. Mpaka wakati mwingine.